Bwana, hey, kimeumana. Kama unaijua vizuri sauti ya African Princess, basi hebu sikiza hii.
Hapo Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikataa yeye, especially la pombe, wakati mtu nani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kwamba tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Basi kama utakuwa unaifahamu vizuri sana sauti ya African Princess Nandela Faustine Charles Mfinanga, nafikiri hapo utakuwa umejua ama umeielewa vizuri sana hii sauti kwamba ni ya nani. E bana, kama hujajua bado kinachoendelea kuhusiana na hii voice note ni kwamba Nandy anajaribu kumuelezea Mwijaku kitu cha kuweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Najua wasanii wetu wamekuwa wakiwatumia sana machawa ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Sasa leo bwana Nandy ametoa exclusive the way ambavyo waga wanawatumia ama wanawaambia ama wanawatuma machawa kuweza kuandika. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Mwijaku ni mtu wa karibu sana na Nandela pamoja na Billnass. So sasa hivi tunaona baada ya Zuchu kulikataa lile dili la pombe lile, sasa ndio issue ilivyo. Baada ya kulikataa kwa sababu ya mambo yake ya kiimani na nini, wale watu wakamfuata Nandy. Walipomfuata Nandy, bana unajua tena mambo ya hela, Nandy hakutaka kuchelewesha, akaamua kulikubali lile dili. Lakini sasa atalikubali vipi wakati lilishakataliwa na Zuchu? Maneno si yatakuwa mengi. Kwa hivyo ili kuescape maneno, anajaribu kumpanga Mwijaku ili aweze kufanya kitu ionekane kwamba Zuchu hakupewa lile dili, isipokuwa walijifanyisha tu. Kwa hivyo anajaribu kumwambia kwamba Mwijaku aandike kwamba lile dili la hela nyingi sana wamemchagua yeye Nandy kwa sababu ni mkubwa sana, na Zuchu hakuwahi kupewa hilo dili kwa sababu hakuwa na ukubwa huo ambao Nandela anao. Sasa hapa naona ametangaza vita kweli kweli, kwa sababu Zuchu juzi tu kwenye shughuli yake ya ndoa aliweza kumposti na kumwambia dada Nandela umeweza, dada Fau umeweza, dada Fau, akampa pongezi zake nyingi, lakini Nandela hakujibu chochote. Kumbe alikuwa na ya kwake chini kwa chini. Lakini ukiachilia hilo, mpaka wakati Nandy anapewa pongezi na Zuchu alikuwa hajamfollow Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila Zuchu alikuwa amemfollow Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini nikikurudisha nyuma ni kwamba wawili hawa wote wameshawahi kushiriki mashindano ya Techno on the Stage ambayo fainali yake hufanyika nchini Nigeria, na wote waliweza kushiriki na hakuna mtu ambaye aliibuka kidedea, lakini wote waliweza kuingia katika nafasi za juu na wote wakawa wamefanya vizuri. Sasa kumekuwa pia na ushindanishwaji mkubwa sana baina ya Nandy na Zuchu, na hawa ndio wanadada ambao inasemekana ni wanamuziki wakubwa hapa nchini Tanzania kwa upande wa wanawake. Yaani ukitoa Ruby na nini, basi kuna Nandy na Zuchu ambao wako kwenye ushindani mkubwa sana. Zuchu ashaikuwa karibu na Wasafi kipindi fulani hivi kabla Zuchu hajatoka. Nandy ashaikuwa karibu na Wasafi kabla Zuchu hajatoka, lakini hatujui nini kile happen. Tukaona tena mambo yakawa yameingiliana huko na kule, yakawa yameharibika. Lakini kumbe bwana Nandy anacho cha kwake kingine moyoni mwake ambacho anaona kama unajua ukiwa unafanya kitu kimoja na mtu kwenye tasnia fulani, alafu ukawa unaona design kama anakupita hivi, afu ni mtoto wa juzi, lazima kuna karoho fulani hivi kanakujia, kanaanza kukusumbua, bwana wewe unapitwaje wewe, inakuwaje anakupita huyu? Sasa kile kitu bwana Nandy tunaona anacho, japokuwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwaangalia na tukisema kweli hawa watu wako matured, hawana bifu, wanapendana mpaka Zuchu anamuwish. Kumbe Nandy bwana anala kwake rohoni. Hadi nani sijui anakuambia langu langu mimi rohoni, ndio hilo sasa alilonalo Nandy. Yeye hataki ushindani uliopo, na siku zote mtu ambaye anakuwa amepitwa ndio anayekuwaga na gubu, lakini yule ambaye anakuwa yuko katika level za juu ama level ambazo ameridhika nazo, mara nyingi huwaga hanaga ngendembwe kama anazokuwa nazo mtu ambaye amepitwa. Na ukizingatia Nandy hana hata miaka miwili na nusu kwenye game, lakini amekuja ame take over everything na amekuwa ni mwanamuziki wa kike anayetambulika zaidi nchini Tanzania, ukiondoa Lady Jaydee pamoja na Ray C ambao wanafahamiwa mpaka na watu ambao hawana smartphone. Lakini Nandy tunaona anashikilia nafasi ya pili. Na nasema hivi kwa sababu ukiangalia katika ngoma zinavyo perform kule Boomplay na sehemu nyinginezo, unaweza kukuta ni kwamba Zuchu ndio mtu ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Zuchu ni mtu anafanya vizuri zaidi.
Sasa mpaka Nandy amefikia huku, ina maana kuna mambo mengine ya ziada yanayoendelea chini kwa chini, kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shairi kabisa kwamba Nandy hajapenda yale yanayoendelea kwa Zuchu na Wasafi kwa ujumla. Pengine anatamani kuwa mkubwa zaidi ya pale alipo, kwa sababu mimi naamini kwamba Nandy ni mkubwa na Zuchu ni mkubwa kwa nafasi yake, na kila mmoja ana play part yake vizuri tu. Sasa sijui kitu gani ambacho kinaendelea kumfurukuta Nandy mpaka kuweza kufanya haya. Kiukweli ametia aibu, na ukizingatia juzi tu ametoka ku break the internet baada ya harusi yake kuwa kubwa sana, basi alitakiwa zungumziwe kwa mazuri. Ukizingatia ni mama Kijacho, alitakiwa zungumziwe kwa mema tu, lakini sasa kwa haya ambayo anayafanya, hamjui vizuri mtoto wa Kizanzibari, hamjui vizuri. Anamwendea mchana, mwenzake atamwendea usiku. Na basi akae tu kwa kutulia, aendelee kufanya mambo yake mengine. Sijui atalipokeaje, sijui atajibu nini, sijui atazungumza nini, sijajua bado Faustina atakuja kutoa ufafanuzi upi. Naamini kabisa atakuja kukataa kwamba sivyo alivyokuwa anamaanisha. Pengine anaweza taka kukataa sauti yake, unajua, kwa sababu hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa picha. Lakini wewe mwenyewe mtazamaji ama msikilizaji, ukisikiza hii sauti, nafikiri wewe mwenyewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa kizazi kipya utakuwa unaelewa kwamba hii sauti bwana inashabihiana kwa asilimia 99.99 na sauti ya Nandela. Wengi tumemzoea, tunamjua, tunasikiza sana nyimbo zake, so sauti yake imetukaa katika vichwa vyetu. Hata matamshi yake pia ukisikiza vizuri unaweza ukaelewa kwamba hapa anayezungumza ni Nandela mwenyewe na wala hajasingiziwa. Hebu sikiza tena uelewe.
Andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Sijui unaelewa? Yani hataki ieleweke kwamba wameongea details za ndani, na hakuna mtu bwana ambaye anaweza akaanza kuchezea tena sauti za watu ili kiwe nini bana, wakati Zuchu na Nandy wanajulikana na hawanaga bifu wala shida, lakini kumbe chini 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 ya carpet kuna matatizo makubwa kama haya. Mimi bwana nacheka tu kwa sababu hizi mambo zina ushindani, na ushindani wake unakuwa unaleta vitu vingine ambavyo sio vizuri, havileti taswira nzuri. Sasa sijui Zuchu akisikia haya atayapokea vipi, na hongera yake ile sijui itakuwaje. Na siku ya juzi pia nimejaribu kuangalia kama Nandy ameshamfollow back Zuchu, nimekuta yes, amemfollow back kutokana na maneno ya watu. Pages za udaku zilishaanza kupost hiyo kitu, yani ilishaanza kutrend, Nandy akaona siwe shida, akaamua kumfollow Zuchu. Mimi sina la ziada, lakini bado naendelea kukukumbusha mtazamaji wangu, wewe ambaye unapenda filamu za Kitanzania, movie za Kiswahili, basi usichelewe, nenda katika peji yetu ya Bongo Movie Nyarugusu. Huko utakutana na movie kali, tamthilia pamoja na drama nyingine kibao katika huo ukurasa wa Bongo Movie Nyarugusu, ambao pia ndio wadhamini wetu wa vipindi vyetu vyote hapa The Third TV. So ukisubscribe kule, ukasubscribe na hapo utakuwa umetisha sana, na mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.